Na mtazamaji, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya ODM, mfanyabiashara Jimmy Wanjigi, atashirikiana na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka katika safari yao ya kuingia Ikulu.
Na mtazamaji, ni kwamba katika mkutano wa pamoja wa muungano wa OKA katika kaunti ya Makueni, Jimmy Wanjigi aliyekuwa ameungana na Kalonzo Musyoka wamemshutumu Raila Odinga akisema kwamba ruwaza yake ya kuongoza taifa la Kenya imesalitiwa pakubwa na mtindo wake wa mara kwa mara wa kuvunja maagano ya kisiasa, hususan maelewano yake na Kalonzo katika uchaguzi wa mwaka 2013 na vilevile 17.
Na aliyekuwa ngome yake ameunga mkono kauli ya Wanjigi akisema wakati wa taifa la Kenya kuongozwa na viongozi wasio wafisadi umetimia.
Kalonzo amemlaumu aliyekuwa kinara mwenza wa OKA Musalia Mudavadi vilevile kwa hatua yake ya kugura muungano huo na kuingia Kenya Kwanza.
Mkiona kinara wenu akikaribia hiyo Azimio, mujue sasa ameanza kusalitiwa. Musikubali tena kusalitiwa. Wale watu ambao wanaambia nyinyi muingie Azimio ni wasaliti, wasaliti, wasaliti. Huku kwetu Mount Kenya wanasema hapa tuko tunaambiwa kuna farasi mbili, na hii farasi mbili tunaona hii tunaona shaitani yuko kwa hawa wawili, yuko kwa hawa wawili. Tuonyeshe njia ingine.
Mimi nilikuwa tayari kumpatia ndugu Musalia Mudavadi deputy president wa Kalonzo Musyoka. Nilikuwa tayari na tulikuwa tumeongea na hao wengine tukaelewana. Gideon Moi hakuwa na problem, Weta hakuwa na problem. Sasa hata sijui huko ameenda atapatiwa nini.